Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wasemaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, inyosheeni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Wapendwa vijana, nimependa kuyachukua maneno hayo yatuongoze katika tafakari ya muda mfupi, tafakari ambayo tunataka ituongoze na kutusaidia katika Dominika hii ya tatu, Dominika ya furaha. Nimesema mwanzoni inaitwa Gaudete Domenica, furaha kwa ajili ya kumpokea mkombozi ambaye anakaribia. Kristo yuko karibu kuzaliwa. Noeli au Christmas yuko karibu. Tunajua kwamba kipindi hiki cha Majilio ni kipindi cha wiki 4, na kama leo tunaadhimisha wiki ya tatu, basi tumebakiza wiki moja, siku chache tu. Hata ukiangalia kwa tarehe, basi tarehe 25 ambayo tunaadhimisha Christmas haiko mbali, na tunaitwa na kukumbushwa kwamba kwa vile mkombozi hayuko mbali, tunapaswa kujiandaa. Kumbe wazo ni kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Masihi. Kila mmoja anaalikwa kujiandaa, na hilo wazo la kujiandaa, mwaliko huu unakuja katika furaha, kwamba tunapaswa tufurahi. Maandalizi yetu yajazwe furaha, yawe ni maandalizi ya furaha, kwa sababu mkombozi yuko karibu. Tufurahie, tufurahie kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Tufurahie kwa sababu mkombozi anapofika, basi anatulasimisha na kutuhalalisha kama ndugu zake na kama watoto wa Mungu. Wazo hilo la furaha ndilo linalotangazwa katika Jumapili hii, Jumapili ya tatu, kipindi cha Majilio inaitwa Jumapili ya furaha, kama ilivyo Jumapili ya nne kipindi cha Kwaresima. Hii inaitwa Gaudete Domenica, Gaudete Sunday, lakini ile ya Kwaresima ya Jumapili ya nne inaitwa Laetare. Yote ni maneno hayo, Laetare, Gaudire ni kufurahia. Sasa tufurahie kwa sababu Mwokozi anakuja, na anapokuja tunaalikwa kujiandaa, na kila mmoja afanye maandalizi. Neno la Mungu limetuelekeza masomo yote matatu. La kwanza kutoka katika nabii Isaya limeeleza unabii wa Isaya akimsifu Mwenyezi Mungu kwa kujitambua kama mwana wa Mungu, na naona kwamba amepokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Anasema, Roho ya Bwana ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Maneno hayo ni unabii unaokamilika katika Kristo. Kristo ndiyo Mwokozi, ndiye nabii, ndiye kuhani na ndiye mfalme. Ndiye anayekuja kutufundisha na kutukomboa. Lakini Isaya kama nabii wa Mungu anasema hivyo katika kivuli, na uhalisia mwanga wa kweli unakuja katika Kristo, mwanga ambao tumeusikia na kuelezwa katika somo la pili ambalo tumesomewa, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Anasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Kumbe wazo linakuja hilo, maandalizi ni kuondoa dhambi. Kauli na mbiu ya Majilio inatuita kunyoosha mapito, kurekebisha njia, palipo na vilima vishushe. Na tafasiri tunaipata kwamba kusafisha njia ni kuondosha dhambi, uchafu wetu tulionao katika dhambi, na dhambi inakuja katika vilema mbalimbali tulivyo navyo.
Na kilema kikubwa ambacho kinakuja kama mlima ni cha kiburi. Mtu mwenye kiburi anakuwa juu, unakuwa kama umepanda mlimani. Ukiwa na kiburi unakuwa katika hatari. Kwa hiyo tunaambiwa kushusha kiburi ndio mlima huo. Lakini hapa pia kama tumekuwa labda kwamba tumetengeneza mlima wa madhambi, natenda dhambi hii hii na hii na hii na hii, dhambi za ujana pia ni nyingi, basi tunaalikwa kuzishusha, kuzisambaza, na tunazisambaza kupitia sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo tuondoe majivuno, tuondoe vilema vingine vya uchoyo, vya uasherati, vya nini. Jana tumejifunza katika somo letu, lakini pia vilema hivyo vingine vya dharau na dhambi nyingine. Twende katika amri 10 za Mungu. Unapitia, unaziweka kama kioo chako, alafu unasimama mbele yake unajiangalia. Ni kama tunapotoka bafuni tunajiandaa vizuri kwa ajili ya kutoka, tunakaa mbele ya kioo alafu unajiangalia. Amri 10 za Mungu ni kama kioo, zitakusaidia kuweza kugundua pale ambapo umekosea na kurekebisha mara moja kabla Krismasi haijafika. Kumbe tunaalikwa kuikumbatia sakramenti ya kitubio, lakini tunaalikwa kugeuka. Kwa kweli katika Majilio kuna huo mwito wa mabadiliko, toba, kutubu. Kipindi hiki ni cha kutubu, kubadilisha maisha yetu, kuondosha vilema vyetu, kiburi, ujinga, mafarakano, masengenyo, vyote hivyo tujitakase, jitengeni na ubaya wa kila namna. Sasa wazo linakuja ni hilo, na ndilo pia linalokuja kuelekezwa katika Injili hiyo. Yohane anajitambua kwamba anapaswa kuwa mnyenyekevu, ku maintain status yake, status quo, ukae kila mmoja katika nafasi yako. Yohana amewekwa katika kishawishi hapa, katika majaribio. Angekuwa ni mtu wa hivi hivi angekurupuka, kwa sababu watu hao wamemwendea wanamuuliza maneno yale, wanasema wewe ni nani? Tuambie wewe ni nani? Wewe ndiyo Masia, ndiwe Kristo, unafanya yote haya, basi wewe ndiyo yule Kristo? Kwa sababu tungekuwa sisi wengine tungesema ndio, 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 ndo mimi. Au hata uwezi kusema ndio, tunasema hapana, ninyi mnaonaje? Unajihakikishia tu angeweza kuchukua nafasi akajifanya kama yeye ndiye Kristo, lakini yeye anachukua nafasi yake, anasema mimi siyo yule, mimi siye yeye. Wakamuuliza, ni nani basi wewe? Wewe ni Eliya? Akasema mimi sio Eliya. Wasemaje juu yako? Wewe ndiye nabii yule? Anasema hapana, mimi sio yeye, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Na sehemu nyingine anatuambia mimi sistahili hata kulegeza gidamu yake, kamba ya kiatu chake. Sistahili hata kuinama kumfunga kiatu chake au kumfungua yule mtu, yeye ni mkubwa mno. Unyenyekevu huo ndio tunataka tuwe nao, na hasa sisi kama vijana wa Katoliki tunaalikwa kujivika unyenyekevu. Tukipoteza wazo hilo, vazi hilo letu la utambulisho huo, tunakuwa tumepotea. Mwana teolojia wa Kitanzania Malema Mwanampepo anapoandika kulieleza wazo hilo la dhambi, lakini katika dhambi ya kurithi, ile dhambi ya dhambi ya asili, anaeleza dhambi ya asili kana kwamba ni mizizi hiyo ya dhambi ambayo kila mmoja kwa kufanyika mwanadamu anakuwa naye. Anaeleza duniani kote na katika utamaduni wote hakuna mtu asiye na kiburi yoyote, na hatufundishwi kuwa na kiburi. Wote wana viburi. Usipojiangalia unakuwa na kiburi, usipojiangalia unakuwa na uchoyo, usipojiangalia unakuwa na ulafi, usipojiangalia unakuwa na vitu hizo, vurugu hizo na nini, mizizi ya dhambi hiyo. Hiyo ndiyo namna ya kuijua dhambi ya asili, kwamba kwa nini tunarithi dhambi ya asili. Ni kwa sababu kwa kuwa wanadamu, sehemu yoyote tulipo, nchi yoyote tulipo, mahali popote, kuna vitu hivi ambavyo vinakuja mara moja katika binadamu wetu, mapungufu hayo. Sasa leo tunaalikwa kurekebisha ili tuje tumpokee Kristo.
Na ninyi kama vijana mmefanya mambo makubwa kweli mazuri, mpo mnafanya mambo mazuri kweli. Sisi kwetu kama maaskofu, furaha yetu ni kuwaona hivyo, na ndio maana tunahangaika katika kanda yetu, muweze kukutana walau kwa muda huu wa siku chache, mkae pamoja na mkuwe pamoja, na ni furaha ya maaskofu kuwaoneni kwamba mnakuwa pamoja. Majimbo mengine pengine bado hayafanyi sana vizuri, lakini sisi kanda ya Jimbo Kuu la Mwanza tunazidi kushukuru na kufurahi. Mwaka jana najua mmekuwa 600, mwaka huu mko 700 na zaidi. Hiyo inatupa furaha na ni kuwaona kwamba mnakuwa mkiwa mmelindwa, you are protected. Mkikaa pamoja kama vijana wa Katoliki mko mmelindwa. Jana katika majifunzo yetu tumeongea kidogo, labda basi nilitaka, lakini muda ulikuwa utoshi. Wazo hilo la nini la uchumba na nini na kuwa makini kulindana, hata kujitambua tu kwamba mimi ni Mkristo Mkatoliki dhidi ya maadui wale wengine ambao wanakuja kuwakwapua kama mwewe anapokuja kuchukua vifaranga. Mkiwa pamoja hivi mko safi. Na ndio hata katika kujifunza jana tumeongea hata katika mambo ya mpaka ya kuishi pamoja, hata uchumba. Angalieni kwanza muangaliane. Niliwaambia kitu hicho, sio unakurupuka unatafuta mwanamke unatafuta mwanaume, ujaangalia vizuri, unaenda kuangukia pengine huko, baadaye unaanza kujuta, hamuendani, mnasigana katika maisha. Wewe unataka kwenda kanisani, anakuzuia, lakini umekurupuka mwenyewe. Uliona ndani ya kanisa lako upendo unaanzia nyumbani. Ulikosa mchumba katika kanisa lako mpaka uende uangukie huko kwingine. Sasa mkiwa hivi pamoja mmelindwa. Na hilo wazo nataka nilisisitize, kudumisha umoja huu mlio nao. Sisi tunapata furaha, na sisi kama maaskofu kweli ni kazi yetu kuhakikisha kwamba mko salama, mnakuwa vizuri. Na ndio maana hata tumejitahidi kidogo, hatukuweza kuja wote. Askofu mkuu mnajua ni mgonjwa, yuko Muhimbili Moi anatibiwa, lakini maaskofu pia wengine wana shida kidogo. Basi wale tulioweza kupata nafasi tumekuja, lakini toka jana hata mimi sijisikii vizuri, nilianza kujisikia vibaya hapa hapa, ndio maana nilitoka haraka haraka. Labda inawezekana ni uchovu, kwa sababu nimekuwa katika safari za mfululizo na nini na nini na kazi, lakini niko hapa leo. Nilitamani labda hata nilale tu, nilikuwa nashindwa hata kuamka, lakini basi nimejitahidi, nimefika. Ni kuonesha kwamba tunawapenda, ile kuja kukaa na ninyi na tunapowaona mkizidi kukua na kufanikiwa mkiwa ndani ya kanisa ni furaha kwetu. Ndicho tunachotamani kuwa mkiona mkiwa salama. Sasa ninachotaka kukiongea ni kwamba kila mmoja ajitahidi kuwa salama ndani ya kanisa. Umoja huu ni kitu cha msingi kwetu. Sisi kwetu umoja huu ni kama bustani. Maaskofu tumeanzisha umoja huu ili kuona kwamba mko salama vijana. Kila mmoja achukue nafasi yake, avae kamba ya kiatu chake kama Yohana anatuambia, mimi si yule, usijiwe mtu wa majivuno, mimi siyo yeye. Kila mmoja achukue nafasi yake, uvae kiatu kulingana na namba yako. Ndicho tunachokitaka hicho. Sasa mimi natumia muda huo kuwatakieni maandalizi mema ya Noeli. Noeli ni kipindi cha mabadiliko. Krismasi ni mabadiliko, ni maisha mapya. Tuwe watakatifu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.